Jambo na karibu katika habari zetu kamili. Tuanzie ndani ya mji wa Baraka ambako baba mmoja ajulikanaye kwa jina la Echupe na chifu wa kata la Malala ya pili anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 63 ya kuzaliwa amefariki kwa kupigwa risasi za moto na watu ambao bado kujulikana usiku wa siku ya kwanza ya tariki 3 Juni mwaka 2024 ndani ya kata la Malala ya pili. Nayo mashirika mbalimbali mjini Baraka yana mtazamo gani dhidi ya vifo vya watu kuuawa kwa risasi? Bwana Delo Echamba Sauzie ni kiongozi wa shirika la Bana Bankare mjini Baraka, alikuwa na mtazamo huu.
Bwana journaliste, naongea na wewe najisikia kama roho inauma sana, kwa sababu sisi ni watoto wa Baraka na ni sisi tunapaswa kuonesha upendo kwa ajili ya Baraka yetu na kwenda kuprotéger Baraka yetu. Vraiment inauma sana kusikia kulala kulamuka watu wanauawa tena kwa njia ya kupigwa risasi, si vizuri. Tunaenda kucondamner vraiment hiyo acte. Hiyo acte haiko acte ya mzuri na haiko acte ya kusouhaiter malgré makosa yoyote ile. Tuko na vyombo vya sheria viko pale, sio kwenda kuua mtu katika hali ya kupiga mtu risasi, si vizuri zaidi. Sisi kama vile watoto wa Baraka, cha kwanza tunaomba serikali yetu, ni serikali tunaoiaminia sana, ni ba professionnel en tout cas ku matière ya sécurité, tunaomba waongeze sécurité kuwe zaidi sana, vyombo vya sécurité vyote en général wangekaa chini waangalie hii tatizo inatokea wapi. Yaani nimelia hivi na nimetoa sauti hii, ni sauti ya unyonge, sio kusema kama serikali yetu imeshindwa, hapana. Yaani ni kuangalia kwanza sisi raia, kuanza pia wazalendo, jeshi la akiba la kiserikali liangalie hii solution, hii problème inatokea Mubaraka ni kitu gani au juste. Naweza kwenda kutoa ushauri kwa watoto wa Baraka, kuonya kwa ajili ya mambo kama hii. Ningeomba watoto wa Baraka, tafadhali, sisi tumezalika Baraka, tumekomalia Baraka, tumekwenda kuzeekea Baraka hivi. Hiki kitendo cha hivi hakikukua ndani ya mjini wetu. Watoto wa Baraka, tukuwe tuna dénoncer. Mtu unamuona ni adui, dénoncer. Kesho unasikia ni kwa ndugu, kwa baba ya mwenzako, lakini kwa baba yako itakuuma, na hii inarudisha maendeleo ya mji wetu nyuma. Wakati bainvestisseurs wanasikia mji wa Baraka hapa na hapa masasi, hapa na hapa masasi, hawatakuja. Même wa ndugu zetu wenye wako Maetazini, ma Canada, Australia, Maafrika du Sud, hawatakuja kwa sababu wanaona kama mji ushakuwa mji wa sécurité. Tunaomba wale wote wanaokutenda kitendo kama hiki, ikikuwa kama ni njia ya fitna, ikikuwa kama ni njia ya ulozi, mtu kama ni mlozi, mwende katika njia ya ulozi, sio njia ya kupigwa ya kuharibu mwili wa mtu kwa masasi. Hiyo ni kuharibu génération mingine ya kukomala, sifa ya mwingine yakwenda kuharibika. Na kwenda kuambia watoto wa Baraka, tafadhali tusiunge mkono, tafadhali tujitoshe. Na ningeomba serikali yetu kama ingetusikia na kama itaweza kutuomba ombi, tunaomba rondo irudie, rondo irudie, itumike pamoja na serikali. Serikali iorezeshe wa vijana kama vile rondo wawe wanasaidiana nao, labda hiyo itaweza kuwa piste de solution yenye itaweza kutusaidia kwa ajili ya hii hali tunapitia hamo, kwa sababu hapa mbele kwa tutafikia madécembre vraiment itakuwa ni hatari sana, itakuwa damu zitamwagika mingi sana, kwa sababu bunduki ziko holela, bunduki ziko holela, hatujue huyu ni mzalendo, huyu ni bandia, huyu ni mwenyejeshi, hatujui. Kwa hiyo tunaomba vyombo vyote vya kiserikali, wazalendo wote, wakubwa wote wazalendo, kaeni chini wa baba zetu, tunawalia, mukae chini na serikali, muangalie gisi mtaweza kusauver mji wetu wa Baraka.
Tusalie ndani ya mji wa Baraka. Shirika la kutetea haki za wajenzi la Sikoko la andaa maandamano ya amani kwenye mlango wa mahakama kuu mjini Baraka Jumatano hii ya tariki 5 Juni mwaka 2024 kwa ajili ya kuachiliwa huru kwa presidenti wao aliyewekwa kizuizini bila kosa lolote. Hayo yamejiri baada ya kutozwa tozo zaidi ya mbili ya vitengo viwili tofauti, mkiwemo kile cha Reconstruction na Culture Art.
Mtoka Ababele Gervin ni presidenti makamo wa shirika hilo, aeleza mengi.
Sisi tumetia mabango ya ani kesho asubuhi sana na sizere kabisa, tumeisha tangazia waongozi wote ama idara zote kabisa za Baraka eti kesho sisi tunashuka ku bureau ya parquet pale, tutaikala tu chini, hatutafanya fujo yote ile, na tunaonyesha mabango yetu kwa ajili tunapendelea tu afunguliwe président wetu, kwa sababu alifungiwa njia yenye vraiment iko halali. Ndio shaba yetu ile. Sisi tunajua njia alifungiwa iko halali, puisque sie tuko syndicat, sie tunatetelea wafundi, na kulikuwa matatizo entre service mbili. Service mbili zote zina taxe sie bafundi, kukakuwa confusion wakati unanunua vitambulisho vyako wewe kama vile fundi kwa reconstruction, mtu wa culture ara akifika pale anakuwa sema hivi haviko halali, vyangu ndio viko halali. Ukikutania unanunua vitambulisho vya culture AR, wakati mtu wa construction anafika anakusema hata hivi vitambulisho vyenye ulipata viko halali, mimi ndio napasha kukuzisha vitambulisho. Tukaona tuko mu confusion totale, tukasema tukaona si ndio sikoko, si ndio tulikuwa tunatetea wafundi, il fallait tusimame kumedia tuongeleshe, si tunapata confusion. Kwa hiyo hizi service mbili zikale kwanza chini, wapatane, tujue tutalipa nani, puisque ni vigumu sana kulipa service mbili na zote wote wanatumikisha taxe za province. Ni vigumu kulipa service mbili na zote wanatumikisha taxe za province. Tukasema musikilizane kwanza, mukisha sikilizana na mtatuambia sasa service gani yetu tutalipa, na mkisikilizana tunaanza lipa ile service. Tungali mwile mchakato tu kuanza ku société civile, kwa maire de la ville, tunashituka mtu wa culture ale moja kwa moja na kwenda fungisha président wetu kule ku parquet. Ndio tunasema anafungiwa mvua illégale kabisa, vraiment ile gisa anafungiwa vraiment, tunaona viko vya kule, kwa sababu kazi yetu ni kulalamika, sisi hatukatale, mais tunaomba wasikilizane. Wakisha sikilizana, sisi tuko tayari kulipa taxe ya leo. Hapo awali sisi tulikuwa tunalipa kitengo cha culture et art. Sasa wakati reconstruction ilifika hapa, ikaonekana hatuwezi lipa tena ku culture et art, tuanze lipa sasa ku reconstruction. Sasa ndio kukakuwa vigumu sana ile culture art aachie mwenzake kazi, ndio matatizo yenyewe pale. Lakini parava tulikuwa tunalipa ku culture et art, lakini kwa leo hivi sasa kulisha kuwa reconstruction nayo ishakuwa na taxe zake, na ndio tunapaswa kulipa kule, lakini kungali matatizo mpaka kwa sasa tuko na confusion atu sasa tulipe kwa nani? Kwa sababu huyu anasema mimi ndio napaswa kulipisha, huyu mwingine anasema mimi ndio napaswa kulipisha, na zote ni taxe za province. Avant ya kufanya hivi tuliinformer société civile, tukainformer maire, tukaandikia vitengo tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya ile action yetu ya kwenda kubakia pale ku bureau ya parquet. Ujumbe wangu kwa wajengaji nasema kesho hatupendi kuona fundi asimame kwenye kikwa iko anajenga. Kesho iko jour morte kwa fundi. Sisi wote tunashuka kule ku parquet, tunaenda fanya déclaration ya mtu wetu afunguliwe. Hakuna fundi wa kutumika kesho, wafundi wote wanahitajika wafike kule ku parquet. Kuvitengo vya serikali, sisi hatuna magomvi na serikali, sisi ni watu wa serikali. Tungetamani serikali watusikilize katika descente yetu yenye tutafanya kesho. Tunatamani serikali tusikilize, watufungulie mtu wetu kwa uhuru, na tuna matatizo ya serikali na tuko tayari kwa kulipa taxe, lakini hatuna matatizo na serikali. Tunahitaji tu watusaidie, vitengo vya serikali watusaidie kwa ile action yetu tunafanya kesho kwa ajili ya kufungua mtu wetu.
Tubaki daima ndani ya mji wa Baraka ambako mitihani ya kiserikali kwa wanafunzi wa darasa la sita la primari imetamatika kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumanne hii ya tariki 4 Juni mwaka 2024 baada ya kufanyika kwa muda wa siku mbili. Biba Shige Olinabo ni inspekta mkuu ahusikaye na elimu ya kimsingi kwenye division ndogo ya Fizi ya pili mjini Baraka. Ameshukuru kwa kuwa mitihani hiyo imepita mjini Baraka bila tatizo lolote, huku akieleza ni watoto 49,018 ndio wameshiriki kwa mitihani hiyo. Tuweze kumsikiliza.
Tuka mimi kwa ngambo ya vile nitasema nimefurahi sana kwa kuwa watoto walishiriki, wazazi walituma watoto wenye walitayarishwa, lakini sasa tuko na zingine zetu kusema kufikiria mbali ya Baraka tungali tunawangoji, lakini nako pia hatusikia hata tatizo lolote, maana watoto walitumika katika ukimya, katika kilima yenyewe haikuwa zuri kwa antuka hata ajali mwa kwa kuwa mimi peke nilizunguluka Mpaka Mamoma, Mshibaki, Katanga na kule ndio kuko mbali, hakuna hata ajali moja ilitendeka. Kwa ngambo ya vile nitasema kwamba mwanzo tulikuwa na wanafunzi 6,019, lakini wenye walitumika siwezi kukuambia uhakika kama ndio tunakuwa na wangapi, kwa sababu kungali centre 7 zenye hatuyapata matokeo yao. Lakini kwa kuangalia Baraka, tukiangalia centre ya Baraka tulikuwa na 4,918 ndiyo walitumika mtihani kwa mpaka siku ya leo. Mabinti walikuwa 2,494 ni wale waliandikwa kwa, na wenye walitumika sasa ni 4,501. Kwa wale 4,501 mabinti walikuwa 2,216. Kwa kupunguka ya wabinti kunaweza kuwa koze mbalimbali. Kwanza nitasema ya kwamba mtoto mwanamke ndani ya societe, ndani ya community yetu hayakamatika vraiment na consideration. Naona sawa asili ingali inagandamiza wamoja. Pili, kuna wazazi wenye hawayasikia kama mtoto mwanamke naye anapaswa kusoma, kujifunza, apate elimu mpaka kama sawa vile wanaume. Wanawapatia makazi mingi za nyumbani, mara wanachelewa somoni au wanachunga watoto. Lakini tunawahamasisha kusema watoto nao wanapaswa. Atuka tunawaambia tangu miaka 3, miaka 4 sasa. Tunawaonya, tunawaambia jinsi hawalipe kitu. Masomo inakuwa kwa bure. Lazima watume watoto shuleni. Lakini sasa kuko naweza kusema hali ya asili kwa wamoja au yasikia mzuri kama mwanamke naye anapaswa kusoma. Na ile asili iko inatuma watoto wamoja wanaregea. Wanafika somo la 6 au la 4 masomo ya msingi, lakini kuendelea hawataendelea tena. Sababu tungali tunaona pia watoto wa binti wengi wapo wanaolewa, sijui kama nasema nataka kuolewa mapema, mariage precoce. Alors ile inatuma tena nayo pia watoto wanawake wanaregresse, lakini tuko tunawafuatilia kusudi waendelee pia.
Ni sauti yake inspekta mkuu wa shule la kimsingi kwenye division ndogo ya Fizi ya pili ndani ya mji wa Baraka, Bi Bashige Olinabo. Na kwa sasa tufungue ukurasa wa mikoani na tarafa jirani, tuanzie ndani ya mji wa Uvira. Watu 12 wabaki na majeraha makali kufuatia mlipuko wa bomu lililorushwa na mabandia hii siku ya Jumatatu ya tariki 3 Juni mwaka 2024 kwenye kata la Sanjuru pembezoni ya shule la kisekondari la Zawadi ya Rais mjini Uvira jioni na saa 12 na dakika 20. Kati ya wahalifu hao mmoja anaendelea kushikiliwa na vyombo vya usalama kama alivyoeleza Andre Bia Dunia, mmoja kati ya viongozi wa shirika la raia mjini Uvira. Tumsikilize.
Zetu ambaye alikuwa anatoka kazi magharibi anaanza kuteremka kwake kunyumba mkatia Nyamianda, na wazo naona na raia ambao wanasikiliza wanaona kwepe Uvira Moist Agricole pale alikutana na watu karibuni watatu wanne, walikuwa na revolver na walikuwa nyingine mabunduki yabo ya kabambi kama misiwe, wakamsimamisha mwa ile kutaka kuresiste, wakapiga masasi na wakamnyang'anya ile franga. Heureusement garde ya mkubwa general wa FARDC ikaintervenir bo, ilikia kuenda nyuma kidogo, maikaende kuna bafata babandi kaende na bafata, wakapanda mabajaji, wakapanda mamoto. Maintenant wakati waliona kwamba FARDC anatafuta kubaétouffer pale ku niveau ya Zawadi pale kupiste ya baroulage, umoya akatoka mbajaji akatupa grenade, ile grenade ikaumiza watu. Saa hii mhopitali muko 12 personnes blessées, tuko tunaenda kuvérifier baliumia namna gani na kama kutakuwa nécessité bamua kuwa évacué baende Bukavu, yafaa ifanyike. Mais tunaencourager population ya chini ya rai Murombe 2, Rombe 1 je crois, pour que kukazi bando yenye walifanya, paske walitumika na FARDC jana, Mungu akasaidia bakaréussir kukamata un des bandits benye walifanya ile kitu jana. Alors batu walimupiga jana na yaliumia, mais saa hii iko maso lala maso iko natunzwa pour que atuambie alitoka wapi na anacollaborer na banani dans ce sens pour que afikie kufanya ile kitendo vile. Incident ya pili, bo tunapatia watu wote pole, walikuwa touchés, mafamille ilikuwa touchée na population ya Uvira aussi. Tuendelee kuwa vigilante parce que adui mwenye iko nakia kutuingilia hapa hatuyajua ni nani, kama ni baétranger, kama sisi wenyewe, na hata akiwa étranger analitewaka tuna mtu wa ndani. Donc tuepuke ile Tulete maendeleo hapa huku Uvira.
Tubaki huko huko Uvira ambako vitendo vya wizi vyaendelea kushika kasi mjini Uvira, ambapo watu huibiwa mali zao siku baada ya siku. Usiku wa kuamkia Jumanne hii ya tariki 4 Juni mwaka 2024, milio ya risasi imesikika mjini Uvira kwenye kata la Nyamianda. Watu wasiojulikana wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria wamefanikiwa kuendesha kitendo cha wizi. Mengi zaidi na mwanaripota wetu kutoka huko Uvira, Espoir Kabage Faustin.
Usiku wa kuamkia hii siku ya pili ya tariki 4 Juni mwaka 2024 kwenye kata la Nyamianda huko ni wilaya ya Kalundu, ambapo kumesikika milio ya risasi mida ya saa 1 dakika 30 za usiku, ambapo watu wasiojulikana wamefaulu kumuiba baba mmoja ajulikanaye kwa majina ya Kajinga, ambapo wamemuiba kitita cha pesa. Ilikuwa mida ya saa 1 dakika 30 za jioni, wakati baba huyo alikuwa ameshatoka kazini, alikuwa nyumbani kwake. Wahalifu hao wamefaulu kuiba kitita cha pesa hadi sasa kujulikana. Habari hii tumeijulishwa na kiongozi wa vijana mjini Uvira, Chako Changu Bonane Ebambe, ambaye anashimamia vijana mjini Uvira. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.